Rasmi kuweza kupata muda wa kuja kutoka katika ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini pia kutoka Baraza la Michezo la Tanzania. Kwa hiyo tunapenda tushukuru pia wazazi ambao wengi wamefika hapa pamoja na wachezaji ambao walikuwa kwenye hayo mashindano. Leo hii tumefika hapa JKI tukiwa tunatokea Sweden na tumetoka Sweden kwenye mashindano ya Gothia Cup. Na hayo mashindano ya Gothia Cup ni mashindano ambayo ni mashindano maarufu duniani kwa ajili ya vijana. Huwa yanaanza kuanzia miaka kama 10 mpaka miaka 18. Na timu yetu ya Magnet ambayo ilikuwa ni timu pekee kutoka Tanzania ambayo ilipata mwaliko lakini pia kwenda kushiriki kwenye hayo mashindano, ilikuwa ina timu tatu. Kwa hiyo tulikuwa tuna timu ya vijana wa miaka 15, tukawa tuna timu ya miaka 14 na timu ya miaka 12. Mashindano yalianza, tuliondoka hapa tarehe 14 na tumeingia leo, na mashindano kwa kweli yalikuwa ni makubwa na ni mazuri. Tunashukuru hata wakati wa kuondoka pia tuliweza kupata sponsorship ya kutoka Tanzania Tourist Board kupitia Wizara ya Maliasili, ambapo timu yetu ya Magnet ilikuwa ikienda huko ikitangaza utalii, na tulikuwa tuna hizi jezi ambazo zimeandikwa Visit Tanzania. Kwa hiyo katika upande wa utalii kwa kweli tumeitangaza vizuri sana. Watu wengi walikuwa wakiona kuanzia kwenye airport, kuanzia kule kwenye opening ceremony ambayo ni opening ceremony kubwa sana ambayo ilikuwa na idadi ya zaidi ya watu 50,000 waliweza kuona kuhusu Tanzania. Lakini kwenye upande pia wa ubalozi wetu wa nchini Sweden waliweza kutuma wawakilishi ambao waliweza kuja katika ufunguzi wa hayo mashindano na waliweza kufurahi sana. Kwenye upande wa performance kwa kweli tunashukuru Mungu, vijana wetu wamejitahidi kufanya kazi nzuri sana kwa sababu katika hizo timu zote mbili tatu tulizokuwa nazo, mfano hiyo ya miaka 15 na miaka 14, timu zote zilimaliza zikiwa wa kwanza katika group stage. Kumaliza kuwa wa kwanza ina maana una qualify kwenda kwenye playoff A. Kwa hiyo tulivyomaliza hapo tuliingia kwenye playoff A, ambayo playoff A ya kwanza timu yetu ya B14 ilitoka draw mechi ya kwanza, hatukuweza kuendelea, tukafika kwenye penalty, tukatoka kwenye penalty. Lakini timu yetu ya B15 walishinda mechi yao ya kwanza na wakaweza kuingia tena kwenye round of 16, ambao kwenye hiyo round of 16 kama tungeweza kupita pale tulikuwa tunaingia kwenye quarter final. Katika hiyo round of 16 tuliweza kupoteza ule mchezo partly ni kwa sababu kwanza pia kikosi kilikuwa sio kikubwa sana. Kwa hiyo tumecheza mechi mfululizo kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano, Alhamis mechi ya asubuhi na jioni, lakini pia bahati mbaya tulipata red card moja katika dakika ya pili kabisa. Kwa hiyo na jinsi hali ya hewa ilivyokuwa na nini ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini vijana waliweza kupigana na coaches kuweza kuhakikisha kwamba tumefanya vizuri. Ukweli wa Tanzania wanaoishi Sweden na wale wanaoishi kwenye huo mji wa Gothenburg walikuwa ni wengi sana, walikuwa wanakuja na kwa kweli walikuwa impressed sana na performance yetu, na tulichopanga ni kwamba kwa mashindano ya mwakani tutajipanga vizuri zaidi, lakini uwakilishi huu na umati huu tunaouona tunaamini kwamba ni changamoto kwa ajili ya mpira wetu wa vijana. Wenzetu wameinvest sana kwenye vijana na ndio maana tunaona hivyo. Jumla ya timu zilizokuwepo kwenye mashindano zilikuwa ni timu 1000 kama 680 na zilikuwa zinatoka katika nchi kama 68 hivyo. Kwa hiyo tunashukuru kwa huo uwakilishi, lakini tunaamini kwamba kwa kupata support kama hivi ya viongozi ambao tunaiona hapa, support ya nchi, support ya media ambayo tumekuwa tunaipata, na support pia ya TFF, tunaamini kabisa na mashirika of course yasiyokuwa ya kiserikali hizi kama banks na nini, tunaamini kabisa timu yetu itaweza kufanya vizuri sana mwakani. Na umati huo tunauzungumza kwa sababu tunazungumzia watu 50,000 ambao walikuwa kwenye hiyo opening ceremony, lakini pia hizi mechi zote zilikuwa zinaonyeshwa live. Kwa hiyo zilikuwa zinaonekanika katika sehemu mbalimbali duniani. Ni mashindano makubwa na tuna encourage hiyo support ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Asanteni.
Mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya Katibu Mtendaji Baraza la Michezo la Taifa, lakini pia kwa niaba ya serikali kwa ujumla, tupo hapa kuwapokea Magnetic Youth Sports Academy. Kwanza ni kutoa pongezi kwa maana ya kwamba serikali inatambua juhudi za Magnetic Youth Academy, kila ambacho wanakifanya kuwekeza kwa vijana, na tunatambua kwamba maendeleo ya mpira wa miguu, michezo kwa ujumla inahitaji kuwekeza kwa vijana, na unapowekeza kwa vijana wadogo, manake ndizo sasa unakuza misingi ile ya mchezo wenyewe na mpira wenyewe. Kwa hiyo tuwapongeze sana na tuseme tu kwamba kama serikali tuko pamoja nao. Tumekuwa tukisapoti juhudi za taasisi yoyote ile, ambayo inawekeza katika maendeleo ya michezo na mpira wa miguu kama ambavyo Magnetic Youth wamefanya. Tunamshukuru mgeni rasmi kwa kufika hapa kutoa sapoti. Pia ametoka katika ofisi ya mkuu wa wilaya Temeke, kwa maana ya kwamba unapozungumzia maendeleo ya michezo ni ya Watanzania, na Watanzania tunaanza pia na viongozi ambao wamepewa dhamana ya kusimamia. Kwa hiyo sisi tuwaeleze tu kwamba Magnetic Youth wasisite, serikali ipo. Kama kuna changamoto zozote ambazo pengine wamekutana nazo huko zinahitaji kuwa na nguvu ya pamoja, karibu sana. Lakini pia na wadau wengine ambao wameweka nguvu zao, wameweka rasilimali zao, wamewekea wana fikra zao za kuendeleza michezo na hasa mpira wa miguu. Na niseme tu kwamba Baraza la Michezo la Taifa linatoa wito kwa wadau mbalimbali wa Tanzania na wasio wa Tanzania. Tunajua pia diplomasia ya michezo sio ya watu tu kwa maana ya Watanzania, ni dunia nzima leo imefunguka. Kwa kama kuna mtu anataka kuwekeza Tanzania, kuwekeza kwa vijana katika mpira wa miguu na michezo mingine, anakaribishwa kwa kiasi kikubwa kabisa. Baada ya kusema hayo, niwapongeze tena, karibuni Tanzania, na niwapongeze kwa kufanya vizuri. Unapozungumzia nchi 60, timu zaidi ya 1000 na kitu, ukaenda kwenye group stage, manake unazungumzia wewe umepiga watu wengi sana, si ndio jamani? Kwa tujipigie makofi kwanza vijana. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe mgeni rasmi, nisije nikaongea maneno mengi sana kwa sababu yupo, basi aweze kuzungumza pia na yeye kwa niaba ya serikali. Karibu.
Tanzania hoye! Tanzania hoye! Mama Suluhu Hassan hoye! Asanteni sana. Kwa majina naitwa Hija Kipeleka. Nimekuja hapa namwakilisha mkuu wa wilaya Temeke Bi Jokate Mwegelo, na mimi niseme tu kama ambavyo wametangulia kusema wengine, kwanza tuwashukuru na kuwapongeza Magnet Youth kwa hiki ambacho wamekifanya, ambacho ni uwakilishi mzuri wa nchi, na kile ambako wamewakilisha kule pia wamefanya vizuri. Hilo peke yake ni kwamba wamekwenda kuwakilisha, lakini pia hawakuwa tu washiriki, maanake wamekuwa washindani katika hiyo michezo ambayo imeshirikisha almost nchi 68. Na ushiriki wa nchi 68 na ikiwemo Tanzania ni fahari kubwa sana kwa nchi yetu, kwa maana ya kwamba nao inatambulika kimataifa katika nyanja zote. Sasa kwa kitendo hiki wenzetu walichokifanya Magnet, ambao wanashughulika na michezo ya mpira kwa ajili ya vijana wetu ambao kama walivyosema wenyewe wako katika kategori tatu, kwa maana kwamba wale wa miaka 12, 14 na 15. Maana yake ni kwamba lengo la Magnet unaona kabisa kwamba wao ndio sasa wanataka sasa kukuza football ya Tanzania. Na tuwezi kuwa na football ya Tanzania kama hatujawa na kizazi chetu ambacho kinacheza football. Itakuwa ni vizuri zaidi hata timu ya taifa inapofanya vizuri, maana yake lazima ianzie huko kwenye grassroots ambako vijana hawa ndiko sasa hivi wanalelewa na Magnet. Kwa hiyo kwa kitendo hiki cha Magnet, mimi niseme serikali inaunga mkono jitihada hizi, na kama ambavyo alivyosema msemaji wa BMT ni kwamba tuko tayari kuwasaidia katika nyanja zote, na Temeke kama Temeke ilivyo, watu wengi mnaifahamu, ni sehemu ambayo michezo ni sehemu yake, yani kama ina forum vile ya football na forum ya michezo mbalimbali, na wasanii wengi wanatokea Temeke. Kwa hiyo niseme tu kwamba wana Dar es Salaam, Watanzania wote ambao wanaipenda kujifunza football, wanapenda kujifunza sanaa nyingine, basi sisi tuko tayari kuwapokea na kuwakaribisha katika maeneo mbalimbali ya miundombinu ya michezo katika wilaya yetu ya Temeke. Kwa kusema hayo, mimi niseme tu kwamba bado tuko nyuma yenu na sisi tunawapongeza sana kwa hiki ambacho mmekifanya, lakini pia nimeona kuna wazazi ambao watoto wao walikuwa wamekuja kuwapokea vijana hawa. Mmekaa nje ya nchi ya Sweden kwa almost siku 10. Kwa kuishi na watoto hawa kwa muda huo nje ya nchi, maanake kwanza pia tunawashukuru mpaka kurudi salama, na watoto hao leo wako hapa. Nimeona na wazazi pia wamekuja kuwapokea. Hii yote inaonyesha kwamba wanaunga mkono jitihada zenu. Basi kwa kusema hivyo, niseme tu kwamba sisi tuko pamoja na Magnet, na pale ambapo wanahitaji msaada wowote ambao unaonekana kwamba inastahili tuwasaidie kama serikali, tunatoa wito wafike na hakuna tatizo lolote, tunawakaribisha sana.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri Ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.
Oh, in! Wow.